Guys, mambo, karibuni tena kwenye channel yangu, na leo nilikuwa nataka kuongelea vitu ambavyo kila YouTubers au kama unataka kuanzisha channel yako ya YouTube au kama una channel tayari ya YouTube, ni vitu gani muhimu au vizuri ambavyo inatakiwa uvijue kwenye channel yako ili channel yako iweze kukua kila siku. So hapa nina vitu vitano ambavyo nitaenda kuvielezea simply, yani kirahisi. So kitu cha kwanza inabidi ujue audience base, yani watu wako umewabase ni watu wa aina gani. Cha kwanza ujue kwamba umebase kwenye nchi yako au umebase internationally. Ukijua hivyo ina maana utajua ni jinsi gani ya kuweza kucapture people. Kwa mfano kama wewe ni Mtanzania tuseme, na umeanzisha account yako ya YouTube, unataka uwe unafanya labda beauty fashion vlogs. So ni vizuri kwanza kuanza kucapture people around you, watu wanaokuzunguka au watu wa nchini kwako before capturing international people. Na ujue kwamba ninachokifanya hivi, maisha mengi yana base sana hapa nchini kwangu. So inabidi nifanye hivi for the intention of, yani watu ambao wataweza kunielewa kiurahisi. Sio tu kwa lugha. Kwa mfano labda unataka kufanya labda the best hoteli nzuri ya kutoka, unaweza ukafanya hii nani Tanzania Diaries au Dar es Salaam Diaries, kwamba sehemu gani nzuri labda ya kula pizza, sehemu gani nzuri ya kwenda kula lunch, au hoteli gani nzuri kwa kwenda kutembea. So hii itabase sana kwa wale watu ambao wako kwenye nchi yako ama sehemu hiyo. So inabidi ujue target yangu kwamba mimi ni watu wangu wa hapa au international. Na pia ni vizuri kwanza ukaanza kubase kwa watu wanaokuzunguka au nchini kwako, afu baadaye ukapanua wigo zaidi ukawa international person. Kitu cha kwanza lakini B ya kwanza A ilikuwa international or your country, wapi umebase. Ya kwanza B ni lugha. Hakikisha unaongea lugha ambayo itakufanya uweze kupeleka maudhui yako vizuri. Okay, kama mimi ni Mtanzania, obvious labda English inaweza nikawa sijui sana, ama kuna vitu vinaweza vikawa vinanishinda, au unaweza ukawa English hujui kabisa. So ni vizuri ukaongea Kiswahili, hii itaweza kuwavuta sana watu wanaokuzunguka, so wakajua ni nini unafanya, instead of starting speaking English wakati unajijua labda mimi I'm not good at it. So itakufanya some point uwe huwezi kupeleka maudhui kwa sababu kuna vitu huelewi. So cha kwanza C, ni vizuri kuanza kubase in your country than worldwide. Yes, hii ni kweli. Base sana nchini kwako, baadaye ndo upanue wigo. Yes, nishaisema. So kitu cha pili ni usifiche subscribers wako. Yaani hiyo kuhide subscribers wako sijui wangapi, usihide. Acha mtu ajue kwamba fulani ana subscribers 20, una subscribers 100. Hata pale unapowaambia watu please subscribe, mtu mwingine anajua kabisa na subscribe hapa, then hapa watu wanaongezeka. So ni vizuri kuacha baseline ya subscribers wako kuonekana, watu wanapoangalia video zako subscribers wako waonekane. Hiyo itawapa watu uwezo zaidi wa kujua kwamba inabidi ni subscribe ili niweze kujoin the family. Kuna wengine hawajua mambo ya YouTube, so unapomwambia subscribe hapo anasema for what, lakini mwingine akiona amesubscribe watu imeongezeka, anajua kwamba okay, you subscribe then you join the family. Simple like that. Kitu cha tatu, kuwa realistic, yani usiact video zako nyingi, usiwe unafanya kama maigizo, yani hadi mtu anaangalia kabisa anajua kwamba huyo mtu mbona kama anaigiza. It's not realistic, yani sio kiuhalisia. So kuwa mhalisia, fanya video zako openly, kweli mtu aone kwamba huyu mtu ana passion, kitu anachofanya huyu mtu it's very real, sio kwamba anaigiza or what. So watu wasijue kwamba fulani huyu mbona video zake kama anaigiza. Okay, kama unafanya vlogs Hakikisha kweli vitu unavyofanya ni uhalisia na maisha yako. Usitry sana kucomplicate vitu ambavyo vitakutoa nje ya wewe ulivyo. Na kama ndo unataka kuanzisha channel au kama una channel, please be you. Yani watu watakuzoea jinsi wewe ulivyokuwa. So kitu cha nne ni kwamba uwe realistic, ufanye kitu kwa uhalisia zaidi ili watu wajue the inner you. So kitu cha nne, usifanye YouTube for the intention of getting paid. Yani usifanye kwa intention ya kulipwa, kwamba naanza hii, mbona fulani nimeona fulani wanalipwa, basi ngoja na mimi nianze ili niweze ku get paid. No, honey, the process is huge, kwamba hautalala leo kesho ukaamka ukaanza kulipwa. The process is huge, yani process ni ndefu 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 sana hadi kufikia kipindi cha kuweza kulipwa. So fanya kitu unachokipenda wewe, hakikisha it's from your heart, ni kwamba kinatoka moyoni mwako. Yani nafanya hivi ni kwa sababu ninapenda, sio kwa sababu nimeona fulani amefanya hivi amepata hiki. So fanya kutoka moyoni mwako, na ukifanya from your heart it will be realistic. Yani watu wataona kwamba it's true and it's you. Kwa hiyo make sure kwamba usifanye hii kwa intention of getting paid, kwa sababu honey, you will be disappointed. Yani kwamba process ni ndefu, mambo ni mengi, getting paid is the hardest thing in the world. Yani inabidi uweke muda wako wote for YouTube. Most of your time iwe umededicate on YouTube. So fanya kwa intention ya kupenda, not to get paid. Kuna njia nyingi za kuweza kuwa successful kwenye kupitia YouTube, sio tu kulipwa. Unaweza ukawa unafanya hivyo watu wakakuzoea in your country, ukapata kufanya matangazo, ukapata kujulikana kwenye vitu, ukapata opportunities nyingi za kufanya, sio tu ile kulipwa hiyo watu ambao wanalipwa ama ku intention ya kulipwa. Unaweza ukapata deals nyingi, so opportunities ziko za aina nyingi through YouTube, sio tu ajili ya kulipwa. So kitu cha tano na cha mwisho ni kwamba uwe unaposti mara kwa mara ili watu wasikusahau. So make sure kwamba unaposti mara kwa mara kwa wiki, hata mara mbili, hata kama hauna muda, labda umekaa usipite wiki mbili, wiki tatu. So make sure you keep people posted, watu wajue kwamba fulani yupo, fulani yupo, una exist every time. Sawa, unaweza ukawa busy, hauna muda, but find a time. Ukipata muda unafanya video hata 4 5, unazi keep on store, then utakuwa una edit kidogo kidogo, then you post. So hakikisha kwamba una post frequently. Okay? So na hizi hivyo vitu vitano vitaweza kukusaidia wewe kuwa the best YouTuber na kuweza kufikia malengo yako, na labda kama ni ndoto, na kuweza kufikia ndoto zako. So guys, usiache kusubscribe yo, unajua bonyeza hicho kidude cha subscribe hapo chini, bonyeza hicho kikengele, ili kwa kikengele kila nitakapo post video yangu utakuwa wa kwanza kujua, itakuletea notification. So usiache kusubscribe please. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hiyo subscribe button. Honey, we always subscribe. So bonyeza subscribe button, then you'll join my little family. See you next video. Bye.